Wa West TV.
Bingwa 1974. Na Simba ndio timu ya kwanza kutoa mtu aliyepiga hat-trick katika mashindano ya CAF tangu yaanzishwe, Abdalla King Kibadeni. Mechi na Mufulu Wanderers hapa tunapigwa 4, tunakwenda Zambia tunashinda 5-0 Kibadeni. Mpaka kipindi cha kwanza dakika 45 Kibadeni kashati ya goli 3. Hat-trick ya pili kaipiga Chama na Uloya mwaka jana. Yaani historia zote hizi ninazokuambia hizi zote ziko Simba. Simba ndo inatoa golikipa bora ambaye amedaka penalti 2 ndani ya mashindano ya CAF ndani ya dakika 90, Aishi Manula mechi na ASEC. Wewe ulikuwa unajua hiyo?
Ndio unanipa hiyo.
Umeelewa? Simba mpaka sasa hivi ndio timu pekee ndani ya hii misimu mitano sita imesustain kwa kuingia robo finali. Yaani ndio timu ikiingia makundi lazima ifike robo, ni Simba Sports Club.
Maana yake na consistency.
Ina consistency. Sasa huyu ameingia choo cha kike, huyu kaingia kwenye jumba la dhahabu. Kitakachomkuta kwenye hili jumba, mule kwenye ile jumba kuna sheria.
Al Ahly
Mule hakuna EF, mule kuna watu wakubwa kuliko EF. Kuna EF chungu mzima afu wakubwa. Sasa kama wewe kitoto kidogo kile kimeenda kumsumbua kule Mbalizi kwenye mashamba mpunga, huku unasumbuliwa polini. Huku hatukunji, hatuvai vinjunga wala hatupaki mafuta. Ukivaa kinjunga ukipaka mafuta shughuli unayo.
kazi unayo.
Watu wanakushughulikia.
Gianni Infantino Motsepe wanaanguka hapo Benjamin Mkapa tarehe 20 kwa ajili ya kumwangalia mnyama Simba Sports akicheza na Giant Al Ahly.
Tanzania kuna nchi nyingi na miundombinu bora kuliko wapi? Tanzania. Kuna South Africa, wala asingeenda kuboresha uwanja. South Africa unaingia soka sita unaanzisha mashindano. Lakini kwa nini wameiacha South Africa wanakuja kuteua sisi Tanzania? Kwa hiyo Tanzania tumependwa na FIFA pamoja na CAF, na sisi fursa tuitumie. Tunatakiwa tukaujaze nini? Uwanja. Yaani ule uwanja unatakiwa ujaze. Mimi tayari tunaona sisi tunaenda na evidence. Umeona kichinjio hiki? Mimi na vichinjio viwili, changu na cha mke wangu. Umeona kichinjio hiki? Hichi mimi tangu juzi nishakikata.
Wapi VIP wapi?
Hivi VIP baba, sasa wewe mimi miji 64 sasa hivi nikakaa.
Ah?
Ukiniona naenda kula ujue naenda kupiga kelele.
Kwa kule unasalimiana na Motsepe, hi hi.
Huku nasalimiana hapo narudi kule kwenye F7 kule. Kule ndo kwenye starehe zote, ndo kwenye hamasa zote. Kwa hiyo hii namwacha mama mtu anakaa juu huku VIP, mimi ninashuka kule kwenye tawi langu ili kwenda kuleta hamasa. Kwa hiyo watu wa Simba wote tunatakiwa tukazigombanie tiketi ziishe. Hizi tiketi wasipate hawa, tuzinunue sisi ziishe. Hawa Mbeya watakuja watazinunua, watakuja watatusumbua kule.
Ah, kumbe hadi watani zenu nao watazigombania.
Watazigombania, ila ukija na nguo ya njano mle bwana tunachana. Hiyo live.
Eh?
Yaani ule nyekundu na wewe ukitaka kuja mle unatakiwa uvae nguo nyekundu na nyeupe.
Kwa hiyo kesho hiyo siku hamtakuwa na unafiki.
Ah, hatutaki rangi tofauti na nyekundu, blue na nyeupe. Lakini sana sana nyekundu na nyeupe ndo natakiwa itamalaki. Uwanja mzima ule ni nyekundu na nyeupe. Hatuhitaji rangi nyingine yote ya ajabu ajabu.
Message gani mnaenda kuituma Afrika na duniani kiujumla?
Yaani duniani sisi kwanza ni mabingwa wa kuvunja rekodi za hawa mabingwa watetezi hao. Sisi tushakutana na Santos, bingwa mtetezi 96, tukamtoa na ufalme wake ukapotea. Tukikutoa tu na ufalme wako umeishi. Tumekutana na Zamalek 2003. Zamalek bora ya moto inatoka kucheza mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa wa dunia na Juventus. Juventus ya moto, Zidane ndani. Kuna Gattuso, umeelewa?
Eh? Zidane
Kuna Cannavaro nyuma, kuna Buffon huko nyuma. Juve hii sawa, inaifunga Zamalek goli 2-1. Finali Zamalek anashika nafasi ya pili, anakuja anakutanishwa na Simba. Alafu Simba yenyewe sasa mgeni alikuwa mmoja tu, Ramadhani Waso, tena alitoroka kwao
Burundi.
Burundi. Waliobakia wote kina Victor Costa, kina Christopher Alex, umeelewa, kina Emmanuel Gabriel, umeelewa, ndio watu kina Pawasa, Hamdi Said Stam, umeelewa, Victor Costa nyumba, ndio walikuwa wachezaji wao. Kipa golini yuko Juma Kaseja. Shughuli ilikuwa nzito, Nicolas Njoole, si umeelewa, mtoto wa Nico Njoole yule. Ndio wachezaji ambao waliitoa Zamalek. Tunampiga 1-0 hapa, tunaenda kumpiga 1-0 wapi? Kule. Sawa, tunaenda kwenye matuta. Kwenda kwenye matuta, Kaseja anadaka penalties.
Pili.
Simba siku ile ile wakaambiwa hapa msiishi, tutawaua. Simba usiku ule ule wanaenda za wapi? Cairo, wanapanda ndege, safari. Tunarudi zetu hapa, Simba imeingia nini? Makundi. Tunafika zetu airport kesho yake. Tunaenda kuipokea Simba. Mkapa anatoka Marekani. Mkapa anafika pale, anauliza umati umekuja kunipokea mimi? Anamuuliza nani? Waziri wake mkuu Sumaye.
Kapuya.
Sumaye anamwambia, bwana, hawa hawajaja kupokea, hawa wamekuja kupokea Simba yao. Kashangaa, Simba imefanya nini? Aamua Simba imeitoa Zamalek, bingwa mtetezi wa Afrika na mtu aliyeshika nafasi ya pili duniani. Akasema kama ndo anapenda mpira hivi na wajengea uwanja, ndo ule Benjamin Mkapa ule wetu.
Kwa hiyo ndio maana mnasemaga Lupaso hatoki mtu.
Nakwambia pale hatoki mtu, ule wetu, si hatuna lazi nao ule. Hao wengine wana lazi nao ule.
Kuna vitu tu alifanya hapo tukapotea na haja Casablanca, lakini ushaurudishwa katika hali yake. Kwa hiyo so we going to use that stadium in order to get what? To get to be a winner. Umeelewa? Kwa sababu ule ni uwanja wetu, ule ni mali yetu. Na ndio maana umeona imetolewa National Stadium imewekwa nini? Benjamin Mkapa. Yaani pale, yani kuweka neno Simba tu imeshindikana kwa sababu hao wataandamana. Ndio maana imerudishwa Benjamin Mkapa, lakini itakuwa iandikwe Simba Sports Club Stadium. Ule wa kwetu, kwa sababu chanzo cha kujengwa ule ni sisi. Na sasa hivi unakarabatiwa, chanzo ni nani? Ni sisi.
Ni nyinyi
Sio, umeelewa? Na hata bosi naye ametoa bilioni 2 kuongezea ule ukarabati. Lakini watakuja watatumia na watakaa kwenye masofa.
mnatamba.
Si lazima tutambe kwa sababu uwezo wa kutamba tunao na timu yetu inaturuhusu tutambe. Sasa upande wa pili utatamba kwa lipi? Wewe unaniletea hapa pa komezuzwa, mimi huku nina chama. Yaani wewe kijipu chungu ufananishe na jipu la tambazi.
Mimi namleta yao yao, wewe unamleta nani?
Unamleta nani? Yao yao mimi naita Shomari Kapombe ana robo finali 4. Yule yao yao klabu bingwa hajawahi kucheza. Makundi klabu bingwa hajawahi kucheza. Huyu Zouzoua klabu bingwa makundi ndio kwanza amekuja Yanga anaitafuta CV ya makundi.
Aziz Ki
Aziz Ki hajawahi kucheza makundi ndio kwanza anakuja kucheza Yanga klabu bingwa akacheza shirikisho. Hakuna mchezaji wa Yanga hata mmoja ambaye hajakutana na kiama cha Simba. Kuanzia wale wa AS Vita mpaka hao ASEC, wote washakutana na kiama cha Simba. Aziz Ki yule walikuwa kundi moja na Simba kwenye shirikisho.
ndio
Walienda robo finali.
hawakwenda.
Swalishia makundi. Tuliwatia 3 hapa na wao kula wakatufunga 3-1. Makundi walienda.
Hawakwenda.
Kwa hiyo Aziz Ki ana CV za kumzidi Chama.
Kwa hiyo maana wachezaji wa Yanga wale ambao wamekuja msimuni failure.
Ni failure, hakuna mtu yoyote pale aliyewahi kucheza makundi, ndio kwanza wanacheza. Kwa hiyo kwenye lile jumba lile harufu yake hawajui, lile jumba tunaijua sisi. Si mule tunajua tujifiche wapi, tukicheza kombolela tukajifiche wapi. Klabu bingwa 16 bora ni jumba kubwa la dhahabu. Lina fensi hizi. Umeelewa? Lina fensi mbili.
Nyinyi mnazijua hizo.
Watu 8 tuko, yani sisi 8 tuko ndani. Hapo hao 8 kina Yanga ndio wako uani huko. Wanakula kula matunda, wanaogaoga maji huko. Shughuli ipo, yani umtoe mtu wa ndani kule uingie robo finali, shughuli pevu. Kilichokuwa bora kutuletea mwalimu aliyekuwa bora, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona tuna nguvu, kwa sababu kwenye ligi tunaongoza, tuko kileleni, na vile vile tushatinga hatua ya makundi, na sasa hivi tunaenda kuelekea kucheza mchezo wa robo finali katika mchezo wa nini? Wa African Football League ambao umeandaliwa na CAF. Sasa mechi hii inakuwa ufunguzi kati ya Simba na National Al Ahly, ambao tayari jezi zake tumeshazindua jana. Jezi ambazo zilizokuwa rasmi, nyekundu itakuwa kwa ajili ya nyumbani, sawa, na nyeupe itakuwa kwa ajili ya away. Kwa hiyo yote kwa yote tunawashukuru viongozi wetu kwa kutuletea hamasa zilizokuwa bora sawa kuelekea katika uzinduzi wa mechi hii. Mimi ni Abdul Ega, sawa, tupo hapa katika uwanja wa uzinduzi wa hamasa zetu Buguruni, nyuma ya hoteli ya Popex Buguruni Sheli. Sina la zaidi, ni mimi GB 64 kwa siku ya leo. Tumefikia tamati, tutaonana kesho Coco Beach katika kuendelea na hamasa zetu ambazo kutakuwa na mashindano maalum ya ufunguzi wa nini wa mashindano haya, ambapo matawi yote tunakutana Coco Beach kucheza mashindano haya katika hatua ya mtoano, robo finali mpaka tunafika nusu finali mpaka finali. Semaji ambalo tofauti na wasemaji wote waliopita, tofauti na wasemaji wote waliopita Simba, wote waliopita katika vilabu vyote. Leo hapa tumekuja tumezindua mashindano yetu na tumepanga draw. Sisi kama Karume, wana wa wekundu wa Karume Unstoppable, tumepangiwa mechi yetu, tunacheza na tawi la Lombaya, sawa, katika uwanja wa nini? Katika uwanja wa ufuko wa Coco Beach. Kwa hiyo kesho siku ya Jumamosi tutakuwepo Coco Beach kuendeleza mwendelezo wa nini? Mwendelezo wa hamasa zetu. Kwa hiyo kesho tutaendelea Coco Beach. Leo tuko hapa kama unavyosikia kelele zinavyoendelea ambazo zimeandaliwa na msemaji wetu kipendwa, semaji la CAF Ahmed Ally. Lakini yote